Asante sana mheshimiwa wetu, mheshimiwa kijana rafiki yangu, Mheshimiwa Mukunji. Leo hii mimi nimekuja hapa kama naibu kiranja wa chama cha DCP. Na kabla niseme chochote, nimeleta salamu za party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mumepokea salamu za Mheshimiwa Rigathi? Yeye ameniambia niwaambie kwamba anawapenda sana, anawathamini sana na atarudi hapa Embu. Anajua vizuri sana hapa Embu ni nyumbani. Na ndiposa alinituma akaniambia nikuje nisimame na mbunge wenyu nione ile maendeleo ambayo anafanya. Wabunge wengi wamewekewa bunduki kwa kichwa. Wameambiwa kama hautafata Kasongo, basi wewe mbunge hautapewa pesa yoyote yako ya mfuko. Mimi niko na heshima mingi sana. Na sisi kama uongozi wa chama cha DCP tuko na heshima mingi sana kwa huyu mbunge wenyu. Huyu ni mbunge ambaye yeye anafata mahali wananchi wako. Mnakumbuka wakati wa finance bill wabunge wote walienda upande mmoja wakanunuliwa, lakini huyu Mukunji alisimama na wananchi. Mnakumbuka juzi wakati ya kumgatua Deputy President Rigathi Gachagua, wabunge wote walifata Kasongo, huyu mbunge wenyu akakaa kidete. Huyu mbunge ametishwa, ameambiwa vile atafungiwa accounts zake. Wabunge wetu wote ambao hawaelewani na Rais William Ruto wanatishwa kila usiku. Hata jana Mheshimiwa Jane Kihara, mama mbunge wa heshima yule wa kule Naivasha, walichukua security yake. Ati sasa William Ruto umefikia paka wamama, wabunge wa mama kama Jane Kihara anakutisha mpaka unachukua security yake. Sisi tungependa kuambia rais kwamba kitu chochote kikifanyika kwa Mheshimiwa Jane Kihara ama wabunge wetu ambao hawaelewani na wewe, you will be responsible. Sababu wewe ndio unajua kwa nini unatoa security kwao. Mumeona kila saa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akienda mahali wanalipua. Hata juzi tukizindua chama chetu wanatuma huko watu. Juzi tukiwa kule Murang'a wakafunga barabara na polisi, wakaenda kwa nyumba za Mheshimiwa Rigathi wakazunguka. Wamechukua security yake yote. Ati yeye hawezi tembea kwa sababu akiongea na Wakenya anaambia Wakenya ukweli. Mliona nikiwa kule Nakuru niliandika tu mchezo wa kuigiza kidogo. Hawa watu wanaogopa. Sijui wanaogopa nini hawa watu. Ni kwa sababu wanajua ile mambo ambayo wanafanya. Na juzi mmesikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema kwamba hawa watu wanapanga kuiba uchaguzi. Na vile tulisema hivyo wote wakaruka, wanasema nyinyi mna incite watu mambo ya post election violence. Sisi tunasema kama chama cha DCP tunapenda amani. And that is why wakati Rigathi Gachagua aling'atuliwa kwa kiti, aliambia kila mtu apoe. Akaambia hakuna maandamano itafanywa Kenya hii. Akasema hakuna maisha itapotezwa kwa sababu ya mimi kupoteza kiti. Tungependa kuangalia historia ya wale viongozi ambao wakipoteza kiti fujo inakuja. Si mnajua? Si mnajua 2007 wakati walipoteza kiti hao hao ndio walileta vita. So sisi tunasema sisi hatu incite mtu, tunaambia watu kwamba msiibe kura, muache wananchi waamue. Na that is our position. Tungependa kuomba tafadhali Mheshimiwa Mukunji, msiachilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Familia yake imenyanyaswa, pesa zake zimechukuliwa. Sasa hivi wanamuita ati wanataka kumfunga na ile tume ya NCIC. Sisi tungependa kuambia William Ruto, wewe ulisumbua Uhuru Kenyatta kwa miaka 5, lakini hakuwahi kukufunga. Wewe ukitaka kujua hao Wakenya wanakaa aje, jaribu ushike Rigathi Gachagua. We are daring you. Jaribu, kama wewe ni mwanaume jaribu. Shika Rigathi Gachagua, ndio utajua hii Kenya inakaa aje. Mimi nimesikia wabunge wakisema hapa jinsi vile Kenya yetu iko. Kenya yetu iko mahali pabaya. Na mkisikia mimi ambaye nilikuwa deputy, nilikuwa secretary general wa chama cha UDA nasema Kenya iko mahali pabaya, inafaa munisikize. Mkisikia Rigathi Gachagua ambaye alikuwa deputy president akisema Kenya iko mahali pabaya, mumsikize. Mkisikia former attorney general Mheshimiwa Justin Muturi akisema Kenya iko mahali pabaya. Mkisikia former CS Linturi, sisi ndio watu tulikuwa tunakaa na huyu jamaa anaitwa William Ruto, tukiwaambia mambo ni mabaya mtusikie. Hii seal, the government seal ambaye hao wabunge wanaongelea sasa hivi, sio ati hiyo government seal ilichukuliwa ikapelekwa kwa ofisi ya head of public service. La, hiyo government seal walingoja attorney general ametoka kwa ofisi, wakaenda usiku, wakafungua, wakabeba seal ya government. Yaani wanajiibia hata hao wenyewe, ati serikali inaibia serikali. Hiyo seal sio attorney general alibeba akapeleka kule, waliiba usiku kwa ofisi ya attorney general. What kind of a government is this? Na kazi ya hiyo seal ni kuweka muhuri any agreement. Na mimi naunga mkono Mheshimiwa Mkunji kwa ile maneno umesema, enda bungeni, tunataka tujue hiyo seal imeweka rubber stamp mambo magani. Lakini mimi tayari nishaambiwa zile deals ambazo zimewekwa. Mumeona nyumba yetu, heritage yetu ya Bomas of Kenya, mnaijua? Sasa hivi wameshauzia Mtaki, amebomoa Bomas of Kenya yote, anajenga hoteli pale. Sasa hivi pita pale Lang'ata Road, 30,000 acres of Masai Mara imechukuliwa, wameweka muhuri. Mnajua ule mtu ambaye amechukua hizo shamba. Mkiona Ngong Forest wamekata miti yote, wamechukua karibu eka 30 hapo Ngong Forest, wanajenga hoteli ya kifahari, na mnajua mwenye hiyo hoteli. Juzi tulifanya maandamano, vijana wetu wakafa kwa sababu walikuwa wanataka kuuza ile airport. Rais akasema kwamba sawa, ameacha hata peana hiyo airport kwa Adani. Lakini ile kitu ambaye imefanyika, wameenda huko Dubai, wakachukua huyo huyo Muhindi akaenda akarejista kampuni kule Dubai. Sasa hivi nasikia next month wanaenda kupeana at airport yetu kwa mtu wa Dubai. Huyo sio mtu wa Dubai, huyo ni Adani. Na ndio maana walikuwa wanachukua hiyo seal. They are selling our country. Ukienda kule Western Region na Nyanza, last week mumeona wameuza viwanda zote za sukari. Nzoia Sugar Company imepeanwa kwa Muhindi. Mumias Sugar Factory imepeanwa kwa Muhindi. Muhoroni, Chemelil, Miwani, hatuna kiwanda hata moja imebaki kwa serikali. Na mnataka tunyamaze. Na wanapeana hizi vitu kwa miaka 30, 30 years. William Ruto, we want to ask you. Juzi mumeona ameenda kule Uchina, anawaambia ati anaenda kukopa pesa, ati hiyo pesa iunde barabara, alafu hiyo barabara Tutakuwa tukipita kwa barabara tunalipa pesa. For 30 years, hawa watoto ambao mnasomesha, 30 years from now, kama hauna pesa hautakuwa unaweza endesha gari yako ama kupita kwa barabara. Sisi tunakuambia, na zile kampuni ambazo zinakuja kuunda hizo barabara wameenda kule nje, ati kwa kampuni ya wale watu wa kule nje, wameweka majina za watoto wao na familia zao, wako na shares. So wakikuja hapa for 30 years we shall be feeding their families. Sisi tunasema kama vijana wa taifa hili hatutaogopa. Mmetutisha ati mtu akikuongelesha mnaua yeye, mnapiga yeye risasi. Hata wazee wetu walikufa ndio tukapata uhuru wa Kenya hii. We are not afraid to die for the sake of liberating our nation. Na mimi nawaambia, kama mimi Secretary General wa chama cha UDA, nawaambia hii maneno mchukulie maanani. Sasa hivi mmesikia wameona kwamba ground imeteleza, wameanza programs ambazo zinaitwa ati empowerment programs. Wanakuja kwa harambee, wanapeana milioni 1, milioni 20, milioni 5. Hawa watu wametoa wapi pesa hizi zote? Wacha niwaambie, ile tenda ya kuprint pesa Kenya hii walikataa isijulikane, wakatumia hiyo government seal, wameprint pesa wameweka kwa manyumba zao ambayo haijakuja kwa CBK. Hiyo ndio pesa wanatumia kuenda kupeana ati empowerment programs. Mkiona Deputy President huyu Bonoko anatembea ati empowerment, empowerment, mnapeana pesa cash. Ati hata yule msaidizi wa rais anaitwa Farouk Kibet, ati pia yeye anatoa milioni 10. Empowerment programs ni pesa ambazo wameprint. Ile mambo ilifanyika 1992 wakati wa Jirongo imerudi tena sasa hivi. Our economy is being ravished as we see. Mnawezaje kuwa na pesa ya empowerment na leo hii kwa budget hamjaweka shilingi hata moja kwa mambo ya national exams? Kwa mara ya kwanza Kenya hatuna pesa ya mitihani ya kitaifa. Leo nimeshangaa ati county commissioner anasema watoto wasikuje hapa wakati wa kupeana pesa. Huyu Mkunji anapeana pesa ya basari watoto wasome, lakini serikali haijapeana pesa ya capitation ile ya kutuma kwa shule za watoto kusoma. Wamepeana juzi on Monday shilingi 2,000 peke yake badala ya shilingi 6,600. We want to put the government on check. Tuwaambie kwamba pesa ya capitation ya watoto mtoe kabla mtoe hii pesa ya empowerment. Farouk Kibet yeye hakuenda shule, atajuaje maana ya masomo? Na mnampatia mapesa na mabilioni, ati msaidizi wa rais anaweza toa 10 million kwa function. So mimi nawaambia, mkitaka Kenya hii isikwishe mpaka tuende one term. Mkitaka Kenya hii isiibiwe mpaka hao watu waende nini? One term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Mimi nawaambia, mkipatia William Ruto nafasi ingine ati aende 5 years ingine, tutakuwa tunatembea na vinyasa kwa hii barabara. Mimi nawaambia tusikubali. Na sisi tumekubali, tumejitolea, tumeunda chama cha DCP. Tumesema hiyo chama ni chama cha kusikiza Wakenya. Nikisema DCP mnasema sikiza Wakenya. DCP, sisi tumesikia Wakenya. Wakenya wamesema hawataki kulipa mambo ya housing levy. Wakenya wamesema hawataki mambo ya SHA na SHIF, wanataka kurudi kwa NHIF. Mnataka kurudi kwa NHIF?
Mkitaka kurudi kwa NHIF, nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Mnataka mambo ya housing levy itoke? Unajua juzi nimeona kitu nikacheka, Mheshimiwa Mukunji. Juzi nimeona hapa kwa slums Mukuru kwa Njenga. Rais ameenda huko. Akaenda akapeana vifunguu kubwa kubwa hivi, ati watu wameingia kwa manyumba. Akaanza kuimba kama sio wewe. Akaimba wimbo yote huyu mtu. Huyu mtu ni muongo. Akimaliza wale watu wamepatia nyumba zote, kesho yake polisi wanakuja wanawatoa. Wanawaambia hiyo haikuwa nyumba zenyu, tulikuwa tunapiga tu picha na vifunguu. Ai! Yaani unadanganya mpaka mtu wa slum. Na anakudanganya akikuangalia kwa macho. Mkitaka mambo ya uongo iishe Kenya yetu, nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Lakini shida sio William Ruto peke yake. Huyu William Ruto itakuwa ngumu sana yeye kutoa yeye huko juu. Kama majeshi yake hapa chini hatungatui. Tuanze na majeshi yake. Na majeshi yake ya kwanza anavanga Karinda kangine hapa hivi. Huyo ndio tunaanza na yeye. Nyinyi watu wa Embu msituaibishe. Mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha UDA na chairperson ni Karinda. Saa zingine akiongea na watu wa Embu, mimi nasikia, najifanya sisikii lakini nasikia chenye naona. Ile pesa mnaibiwa kwa hii kaunti mtu yangu. Ile mashamba amenunua kule Nairobi town in billions. Na mimi nitapatia Mukunji jina ya hizo mashamba kwa pesa za county ambazo ametoa hapa kwenyu. Mkitaka mkomboe kaunti yenu ya Embu, nikisema Karinda mnasema one term. Karinda! Karinda! Mpaka tujikomboe. Nirudie? Nirudie? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu mama kazi yake imekuwa the biggest project, lakini ukweli wa maneno, mtu akifanya kazi kidogo pia mnasema. Si ati yeye ni mbaya sana. Kuna kazi kidogo pia amefanya, na wacha mimi niseme ni kazi gani. Amefanya flagship projects hapa Embu. Flagship project number 1 ilikuwa kufuta Rigathi Gachagua kazi. Flagship project number 2 ya Karinda ilikuwa kufuta Cleophas Malala kazi. Flagship project number 3 ilikuwa kufuta Linturi kazi. Flagship project number 4 ilikuwa kukaa kwa mkutano ya kufuta Justus Muturi kazi. Flagship project number 5 amefuta hata chief officer kazi. So kazi ya huyu mama ambaye anaelewa ni kufuta watu kazi, na tunatumaini in 2027 atajifuta yeye mwenyewe nini kazi. Nikisema Karinda mnasema nini? Karinda! Karinda! Bwana Yesu awabariki.